Mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Nachukua nafasi majira haya kukualika katika tamasha la kusifu na kuabudu litakalofanyika katika kanisa la Good News in All Nations EAGT Ngusero tarehe 4 mwezi wa 8 Jumapili kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Nikualike wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada na wewe mtoto. Karibu, njoo tumwimbie Bwana, njoo tumsifu Bwana. Acha nikupe mifano miwili ama mitatu ambayo ilifanya kazi katika kumsifu Bwana. Mfano wa kwanza ni wa wana wa Israeli wakati wanaokolewa kutoka katika nchi ya Misri, kutoka katika mikono ya Farao iliyowatesa kwa muda mrefu. Tunaona wakati wanatoka kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia, tunaona wanapita baadhi ya vikwazo. Kikwazo kikubwa ambacho kilikuwa kwa wana wa Israeli ni ile bahari ya Shamu. Walipofika katika ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wengi mioyo yao ilipoa na kuamini ya kuwa labda Musa aliwaelekeza kule ili akawaulie katika bahari ya Shamu. Lakini Mungu hakuwa na maana hiyo. Ndipo Musa anazungumza na Mungu, na Mungu anamwambia Musa, nyoosha mkono wako kwenye bahari hiyo. Ikiwa ni Musa alikuwa na fimbo mkononi anachapa katika ile bahari ya Shamu, ndipo tunaona upepo mkali ukitokea mashariki unatokea na kuigawa ile bahari. Ndipo wana wa Israeli wanapita. Na pale jeshi la Farao lilipokuwa likija, maji yanarudi kama ilivyokuwa baada ya Musa kuambiwa na Bwana, nyoosha mkono wako tena juu ya bahari. Tunaona maji yanarudi na jeshi kubwa la Farao la mezwa. Lakini baada ya hapo nini kinatokea? Musa na wana wa Israeli wanachukua nafasi ile kumsifu Bwana. Kwa nini wanamsifu Bwana? Kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea, kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu amewashangaza kuwavusha katika bahari ambayo sehemu wenyewe hawakutegemea kama wangeweza kuvuka. Hilo ni jambo la kwanza. Yaweza kuta kwenye biashara yako kumekuwa na upinzani. Yaweza kuta kwenye kazi yako kumekuwa na upinzani. Yaweza kuta kwenye elimu yako kumekuwa na upinzani. Kumekuwa na bahari ya Shamu, lakini Mungu alikutetea ukavuka. Lakini Mungu alikutetea akakufanikisha, akakuponya na magonjwa. Siku ya tarehe 4 mwezi wa 8, njoo tumsifu Bwana, njoo tumshukuru Bwana, tumwambie matendo yake yatisha kama nini. Mfano wa pili ni mfano wa juu ya Paulo na Sila. Kama unakumbuka vizuri, Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani. Tazama, walifungwa.